Kusema ukweli, niligundua mwaka mmoja kabla ya kuja hapa Tanzania kwamba mimi nilikuwa na mgonjwa mbaya sana, mgonjwa ya kufa kwa maradhi. Daktari waliniambia utakufa haraka, na mgonjwa hii ni hatari kwa sababu ya udhaifu. Kila sehemu za mwili inakufa, hata miguu, mikono, royo, pafu, hasa pafu ni hatari sana, na watu wengi wanakufa haraka. Ni kidogo kama kifua kikuu, lakini sio kifua kikuu, ni tofauti, lakini inafanana kama kifua kikuu kidogo. Na mimi nilianza kukonda sana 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 sana. Watu wengi ambao walinijua kutoka zamani walinikuta tena, walisema, "Ah, umekonda sana kaka, kwa nini?" Na nilihitaji kuwaambia nina mgonjwa za mwili, na walisikia huzuni. Na nilifikiri, na watu wengi viongozi ya waliniambia kwenye shule, wewe huwezi kuenda Tanzania kufanya utafiti, unakuwa na mgonjwa. Vipi utafanya utafiti? Vipi utaenda mkoani? Vipi utapanda daladala? Vipi utafanya kama hivi? Utaumwa sana. Na niliogopa kusema ukweli kuja hapa. Na wazazi wangu, waliogopa sana. Waliogopa sana kwa sababu walifikiri mimi nitakufa mapema kabla ya kurudi Marekani. Lakini kwa bahati mzuri mimi nimepona sana. Na mimi nilipona baada ya kuslim na baada ya kuendelea kuswali, kufanya dhikri sana na kusoma zaidi kuliko Uislamu. So hii inanivutia sana, eh? Alhamdulillah nimepona. Na kwa sababu ya kupona na kusema ukweli, nilianza kuwa na imani zaidi kuliko niliposlim. Nilislim baada ya miezi mitatu hapa. Lakini ilikuwa baada ya miezi misita, misaba kabla nilipoamini kabisa dini ya Islam. Na kwa sababu nilipona ilisaidia sana. So nashukuru alhamdulillah. Sasa hivi sina umwa. Naweza kuswali bila umwa. Siku ya kwanza niliswali, nililala kitandani kwa siku mbili. Baada ya kuswali hata mara moja, raka mbili. Raka mbili. Ngumu sana, eh? Nilikuwa kwenye kitandani. So sasa naweza kufanya raka nyingi sana bila kuumwa. Ni bora sana. Sawa. So imani yangu imeendelea vizuri. Sawa. So nataka kumaliza kidogo kwa kusema ninaporudi Marekani. Ninarudi Marekani baada ya mwezi mmoja, na ninaporudi Marekani kwa bahati mzuri itakuwa siku tatu nafikiri kabla ya Idi. So mimi nitakuwa na nafasi kwenda msikitini ya Kiingereza kwa Idi. Nitafahamu kila kitu. Ni mgumu sana kwa mimi hapa kufahamu vitu kwa sababu Kiswahili changu kibaya. Lakini Marekani nitaweza kuhudhuria msikiti na kuongea na mashehe ambao wanajua Kiingereza safi. So labda inshallah nitaendelea na dini yangu zaidi. Na swali Sheikh, nimeendelea sawa? Sitaki kuongea kwa muda mrefu sana, lakini napenda kuongea na watu hapa. Nimefurahi. Allahu Akbar. So itakuwa vizuri sana kwa mimi, na itakuwa vizuri, itanivutia sana pia kwa sababu Marekani nimehudhuria msikiti kabla, na mfano muhimu kwa mimi ni kwamba msikiti Marekani ni kawaida kwa wanawake na wanaume kuingia pamoja halafu enda sehemu mbalimbali, sehemu tofauti. Lakini hii hapa hamna tofauti sana. So mimi ningependa kuongea na imamu na shehe kwenye Marekani. Kwa nini ni sawa hapa kuingia pamoja lakini sehemu nyingine wanasema sio mzuri? Bado mimi sijui. Na mimi sijui nini ikiwa naamini ni sawa kuingia pamoja au sio. Mimi bado sijui. Lakini baada ya kuongea na watu pale, mimi nitagundua ikiwa naamini ni sawa au sio, au ni haramu. Umefahamu, eh? Sawa. So baada ya kurudi hapa inshallah nitaeleza zaidi kuliko Waislamu wa Amerika na maisha ya Waislamu Amerika. Safi sana. Lakini na kumaliza, kwa sababu nimesoma hapa na mimi Marekani, na mimi mtafiti, nataka kuongea kidogo kidogo kwa mfupi kuhusu, sijui maneno, lakini busara langu kwa baadaye kwa Tanzania, kwa Waislamu wa Tanzania. Umenifahamu? Umenifahamu? My vision. Vision. Yeah.
My vision for the future of Waislamu wa Tanzania. Ni muhimu kwa Waislamu kuwa na umoja. Ni muhimu sana kwa mimi. Nimegundua hii ni muhimu zaidi kuliko kila kitu.